Salam, ni kusalimu na michezo popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana. Tunazungumza kimichezo kama ilivyo ada kwetu Mpenja TV kuletea zile taarifa, tathmini yakinifu pamoja na mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo unayapata kila leo kupitia kideo chako na simu ya mkononi popote pale ulipo. Karibu sana. Mimi naitwa Diego, picha nakupa Yusuf Poison Khan. Leo nazungumza na Farhan Kiham, mchambuzi wa masala ya kimichezo kutoka Clouds FM. Kuna vingi tunaviweka sawa hapa kwa kile ambacho natamani kusikia. Tutazungumza kuhusu Simba kuelekea kwenye mchezo wao kombe la shirikisho, timu ya taifa kwenye mchezo dhidi ya Guinea kutafuta nafasi ya kushiriki michuano ya AFCON mwaka 2025, pasi na kusahau ile ambayo limetokea hivi karibuni kikosi cha Azam FC baada ya kutimuliwa kocha Yusuf Dabo na benchi jipya la ufundi kuingizwa kwenye timu hiyo. Kuna vingi ambavyo tutakwenda kuviweka sawa, pasina shaka utafurahi na kujifunza pia kile ambacho tunakwenda kuzungumza hapa. Nisiwasahau wadau wetu wa Nguvu Betika ambao wanatupa nguvu sisi Mpenja TV kila leo kukuletea taarifa za kimichezo. Kupitia shilingi 1000 unapata nafasi ya kutandika jamvi lako takriban mechi tatu, na odds ni nono na kuwa mmoja washindi ambao watapata nafasi ya kuelekea kwenye michezo mikubwa ya ligi kuu NBC na tiketi ya VIP. Simba na Yanga, Azam na Yanga, Yanga Simba na michezo mingine yote mikubwa ambayo unayofahamu ya ligi kuu ya NBC. Lakini bado boss katuambia kata kiu kupitia maji ya GSM. Sisi tuko nayo kila siku, tunapata maji hapa na kuhakikisha mako yetu yanakuwa safi, tunakata kiu na tunaenjoy kile ambacho tunakifanya. Karibu sana tuzungumze na Farhani kupata tathmini ya kinifu yenye hadhi na vile ambavyo unaviona vya kimataifa. Sheikh, asalamu alaykum.
Salamu, vipi kaka?
Salama, tukushwari.
Alhamdulillah, Mungu mwema sana kaka.
Kazi
Alhamdulillah, tunashukuru na pambana.
hivi ni kazi au mihangaiko?
Ni mihangaiko, ni mihangaiko na kazi pia. Kwa maana ya kazi ni mkataba kati yangu mimi na Clouds Media. Lakini mingine yote ni mihangaiko tu kuhakikisha kwamba Mpenja anapata na mimi napata.
Ni mihangaiko kabisa. Nimekuelewa kiutu uzima sana hapa. Mpenja anapata na unapata. Tunapata wote.
Wote tunapata. Maana mimi napata mileage, yeye anapata viewership, content pia, na mimi na practice kile ambacho kipo kichwani, kinatumika, kinaendelea kukaa, na kosolewa na pongezwa pia kwa ajili ya kuendelea kuwa bora.
Content pia. Alhamdulillah. Tuanze na Simba. Simba ambao hivi karibuni wakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa kombe la shirikisho. Wamecheza michezo miwili ya ligi kuu ya NBC, lakini haitoshi, kuna michezo miwili ya kirafiki pia. Wamecheza hivi karibuni mchezo wa mwisho dhidi ya JKT ambao ulikuwa indoor, hakuna mwanasoka ambaye alipata nafasi ya kushuhudia. Lakini kwa michezo ambayo tumepata nafasi ya kuitazama, umeiona Simba ambayo imeboreka kiasi gani kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho?
Ni Simba ambayo cha kwanza unachokiona ni kwamba coach kuna kitu ambacho anakihitaji, kwa maana ya kwamba yeye alizungumza anahitaji wiki 6.5 ili timu yake iweze kuwa complete. Maana yake ni kwamba wiki inayoanza ndio itakuwa wiki ya 6.5, wiki ya 6 anaenda kukamilisha ile cycle nzima ya pre-season. Maana yake ni kwamba Simba katika phase ambayo yupo kwenye transition, anaitengeneza timu kuipata shape. Amecheza mechi dhidi ya Yanga, amecheza mechi dhidi ya Coastal Union, amecheza Simba Day, amecheza mechi mbili za ligi kuu. Na katika hizo mechi mbili, maana yake mechi tano, Simba amepoteza mechi moja pekee. Na nafikiri katika hizo mechi tano ameruhusu goli moja pekee, ambayo ndio hiyo dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo unaona kitu ambacho mwalimu David Fadlu anajaribu kukitengeneza kwenye timu. Kwa hiyo impressive ni kwamba timu ndani ya transition period imeweza kustabilize na kuonesha kitu. Kwa hiyo baada ya wiki 6 maana yake ni kwamba timu itakuwa imetimia. Lakini kinachosalia sasa ni yale ya mchezaji mmoja mmoja. Ulikuwa na mchezaji kama Aishi ambaye hakuwepo kwenye pre-season, Kibu Dennis hakuwepo pre-season, Leonel Ateba hakuwepo pre-season. Kwa hiyo ni wachezaji ambao taratibu with time wataingia kwenye kikosi na kuweza kuonesha ambacho amekuwa nacho. Kwa hiyo the question was Simba imejiandaaje kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya. Ni mchezo ambao wa shirikisho, Lakini mimi namtem Simba naingia kama favorite kwenye mchezo huo. Iwe kwa wazi kwamba kimpira kwa sasa hivi Al Ahli Tripoli ni underdog kwa Simba. Al Ahli ni wadogo kwa Simba Sports kwa level ambayo wamepiga na kwa hatua ambazo Simba alipo hivi sasa. Kwa nini? Kwa sababu CAF wana kitu kinaitwa coefficient ranking ambayo point zinatengeneza rank. Kwa maana point, kwa maana ushindi kwa mchezo unazalisha alama. Alama zinaenda kuzalisha coefficient ranking. Ambapo kwa CAF achana na hizi unasikia sijui klabu ya pili sijui 16 duniani. No, no, no. CAF ana mfumo wake wa 5 year ranking kwamba miaka 5 ya ubora, 2015 mpaka 2020, 20 mpaka 20 mpaka 25. Maanake anamaliza cycle ya miaka 5, unakuja kutengeneza viwango vingine vya ubora. Kwa hiyo ukitazama CAF 5 year ranking kwa maana ya coefficient, Simba ni way far better, ana alama zaidi ya 38. Kwa hiyo Al Ahli Tripoli ni wadogo sana kwa Simba. Kwa hiyo Simba anaingia kwenye game kama God's Complex na Al Ahli Tripoli anaingia kama underdog. Opposite ya underdog wengi wanaita ni favorite, lakini kwenye football point of view opposite ya underdog ni God's Complex. Hii ni neno kutoka kwa Sir Alex Ferguson ambaye alilitoa Carrington pale wakati United anaenda kucheza na AS Roma ambayo walishinda mabao 7-0, kwamba tunaenda kwenye mchezo kama God's Complex, kwamba tunaamini kwamba tutashinda, yaani hata tusipopata bao tutapata bao muda fulani. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa zaidi ya kushangazwa kuliko sisi kuwashangaza. So Simba akimfunga Al Ahli Tripoli sio story. Story ni kama Al Ahli Tripoli atamfunga Simba Sports Club. Kwa hiyo ndo level ambayo Simba wameitengeneza. Kwa hiyo hilo linatafsirika kuwa kama deni. Yaani kuna gharama za kulipa kwenye pointi ya ubora. Kama Simba angecheza shirikisho, kama Yanga angecheza shirikisho, kuna sometimes isingekuwa story kubwa sana. Lakini Simba kucheza shirikisho inakuwa story kubwa kutokana na standard ambazo wameziset hasa kwenye michuano ya Afrika, ukizingatia kwenye hoja ya Champions League, kwa maana ya CAF Champions League ambayo ni premier club competition kwa bara la Afrika. So kuelekea mchezo huo, Simba anaenda kama favorite kwa maana ya kwamba ana kila kitu cha nje ya uwanja ambacho kinampa nafasi ya kwenda kucompete. Lakini anakutana na Al Ahli Tripoli ambayo wameweza kuifanyia maboresho makubwa sana katika dimba la Beni Mati Stadium. Si dimba jepesi sana. Na Simba na bahati mbaya sana na kiwanja kinachoitwa Mati. Ben Mati ambayo ni nyumbani kwa Al Ahli Tripoli, ni kama ambavyo Stade Mati Kinshasa Congo nyumbani kwa Associated de Vita Club kwa maana ya AS Vita. Kwa hiyo wamekuwa na bahati mbaya sana na viwanja kama hivyo, lakini another game, another history ambayo Simba ataenda kucheza. So Al Ahli Tripoli wameinvest kwa kiasi chake. Wana yule Henlinson kutokea Angola, amecheza Primeiro de Agosto. Wana Mabululu ambaye ni mshambuliaji wa timu ya taifa ya Angola, alithrive sana AFCON. Wana Thierry Manzi. Thierry alikuwa ni beki wa Rayon Sports na ni beki wa timu ya taifa ya Rwanda ambavyo bina Simba waliwahi kumuhitaji. Wana mtu kama Gailen Chahali ambaye amecheza klabu kubwa kama Esperance Sportive de Tunis, quality kubwa sana. Kwa hiyo quality wanayo kwenye kikosi na wanaenda kukutana na Simba ambayo ipo kwenye transition. So transition ina faida na hasara zake. From the positive point of view, kwa maana ya cons, ni kwamba kila mtu anataka kwenda kuimpress, ni project mpya, njaa mpya, kila mtu anajaribu, Simba anajaribu kutafuta kilele kipya. So it will be one of the best game kuitazama, hasa ukitazama kwa namna ambavyo Al Ahli Tripoli wameinvest, namna ambavyo Simba wameinvest. Kwa kwangu mimi itakuja kuwa moja kati ya game bora sana.
Sawa. Nikunukuu, umeeleza kwamba ikitokea Young Africans wanacheza kombe la shirikisho, inaweza isiwe story kubwa, kwamba ikawa ni jambo la kawaida, lakini Simba kucheza shirikisho ni story kwa sababu wana mlima ambao wameutengeneza kwenye michuano ya Champions League. Ukiwasikiliza mashabiki wa Young Africans na viongozi kwa upande wao binafsi wanaiona timu yao ina deserve Kwa asilimia kubwa, na ni moja ya timu ambazo zina impact kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Nini hasa umekiona kwa Yanga kutokuwa na legacy kubwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na huko kwenye shirikisho sio story wao kucheza?
Wazungu wanasema the devil is in the details, kwa maana ya mchawi ipo kwenye taarifa. Ukitazama Young Africans amecheza fainali ya shirikisho Afrika, amecheza robo fainali ya klabu bingwa Afrika. Kwa new format ya Champions League ni mara ya kwanza Yanga kucheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Simba ukitazama robo fainali za klabu bingwa ni 3 to 4 times amecheza. Ukirejea kwenye format mpya amecheza, format ya zamani amecheza michuano mikubwa Afrika kipindi hicho mpaka hatua ya fainali na semifinals. Kwa hiyo international, ndo maana hata ukitazama kwamba zile point alama 38 hazijaja kwa bahati mbaya, maana yake kuna kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo kwa Simba kucheza shirikisho ni downgrade, kwa sababu tayari kuna standard ambayo ameshaitengeneza kwenye Champions League. Kwa Yanga bado hajaset standard kwenye michuano ya Afrika. Kuset standard maana yake ni kufanya unachokifanya ndani ya miaka 5 umefanya mara 3, mara 2. Kwa ameshafanya hivyo mara 2 kwa shirikisho na klabu bingwa. Maana yake sasa ndo maana hata mwaka jana walikuwa wanauliza Yanga, walikuwa wanasema sisi makundi tu klabu bingwa Afrika inatosha. Si umeelewa? Simba alikuwa anakuambia nusu finali. Hizo ni levels ambazo tunazungumza. Hasa kutoka kuhitaji nusu finali ya klabu bingwa Afrika mpaka kuja kucheza shirikisho, hiyo ni downgrade. Young Africans ambaye alikuwa anahitaji makundi ya klabu bingwa Afrika akija kucheza shirikisho is not a downgrade, kwa sababu una uhakika atafika kwenye knockout stages. Kwa hiyo kwa Simba kucheza shirikisho ni story. Ila Yanga angecheza shirikisho sio story, kwa sababu bado hajaset zile standards ambazo Simba ameziset kwenye michuano ya Afrika.
Okay. Sawa. Tuzungumze kuhusu kocha Fadlu Davids. Baadhi ya wanachama na mashabiki wa Simba wameridhika na utendaji wake kwa kile ambacho anakionyesha kwenye kikosi cha Simba. Hana muda mrefu, lakini kuna kitu kinaonekana Simba ikiwa inacheza, baadhi ya mabadiliko yapo, ikichagizwa pia na jopo kubwa la wachezaji wengi wageni ambao wapo kwenye kikosi. Kwa namna ambavyo unamtazama Fadlu, kwa tathmini yako, unaona ni mwalimu mwenye quality ya kutosha ambayo anaweza akaipa Simba mafanikio na kwenye kombe la shirikisho msimu huu akafanya vizuri?
Yeah, kuna possibility kubwa ya Fadlu Davids kuweza kuthrive ama kufanya makubwa ndani ya Simba. Cha kwanza ni umri wa coach, ni moja kati ya kitu ambacho kinamata kwa kiasi kikubwa sana. Modern game sasa hivi duniani makochi wengi vijana ndo wanaopewa nafasi, kwa sababu kuna kitu kinaitwa tactical evolution. CAF wana semina yao nafikiri tarehe 13 mwezi wa 9 kama sikosei. Makoch, top coaches Afrika wataenda Abidjan nchini Ivory Coast kujadili tactical evolution na namna gani ambavyo soka la Afrika linasogea. Ndani yake kuna kuwa na technical directors kutoka nchi mbalimbali. Ni kama wanatengeneza prospectus ya soka la Afrika. Kama ambavyo Europe makocha wanakuaga na coach summit ambayo makocha wa vilabu vyote karibia barani Ulaya, vilabu vikubwa wanakutana katika ukumbi unaitwa UEFA Football House pembezoni tu mwa ziwa Geneva, Uswizi, wanajadili tactical evolution of football. Na katika kikao kama hicho kilichofanyika 2008 kuelekea na 9, Pep Guardiola aliingia kama junior kwenye kile kikao, na ndio kikao ambacho Pep alikutana na Sir Alex Ferguson katika mazungumzo wakati wa kahawa. Kabla ya kahawa, Pep alimuona amekaa Arrigo Sacchi, I mean amekaa Sir Alex Ferguson, Arrigo Sacchi, amekaa Don Carlo Ancelotti.
Amekaa Vicente Del Bosque alafu na Jose Mourinho. Yeye Pep akakaa pembeni, akaona haingii kwa sababu wale makocha wote wamechukua Champions League, yeye hajachukua.
Aingia hapo.
Ni Jose Mourinho akamchukua, akaambia njoo tukae hapa tuzungumze. Pep wakati wa kikao yeye akakaa pembeni ya Sir Alex Ferguson. Lengo ni kujifunza vitu. Wakati wanafanya mazungumzo, Sir Alex, moja kati ya kauli ambayo alizungumza kwenye kitabu cha Pep Guardiola kinaitwa The New Beginning, The Another Way of Winning. Sir Alex alimwambia kama sikosei, alimwambia kama sio Arrigo ni Don Carlo kwamba huyu bwana mdogo atakuja kustaafisha makocha wengi sana kwa sababu ana thinking ya kisasa, yani ndo anaenda kwenye modern game, na hata hichi ambacho tunakijadili hapa kwenye hii prospectus ya soka la Ulaya, huyo ndo script ambayo ataenda kuishi nayo. That's true. Sir Alex alichokiongea miaka mingi nyuma sasa hivi imekuja kujidhihirisha. Kwa nini nimezungumza hivyo? Nazungumza hivyo kwa sababu umri wa kocha Fadlu ndo kitu ambacho Afrika sasa hivi watu wanaenda kwa maana ya modern game. Kwa hiyo yupo kwenye zama zake na anakutana na wachezaji ambao wapo kwenye zama hizi. Kwa hiyo unaenda kumcoach Jean Charles Ahoua ambaye ametoka academy ya ASEC, ametoka kwenye nchi ya Ivory Coast ambayo ina mtaala kabisa wa soka. Unaenda kucoach mchezaji ambaye experienced player kama Mohamed Hussein ambaye backup yake ni Valentino Nouma. Unaenda kumcoach bwana mdogo kama Valentino Mashaka ambaye ukifuatilia historia yake amepita hizi UMISETA zote, alafu ameenda academy Kilombero Soccernet Academy. Na Valentino mi namfahamu from the scratch kwa sababu tumesoma wote shule moja na yule bwana mdogo tulikaacha akiwa bado mdogo sana, sisi tunaondoka pale. Amepita academy, akaenda Azam, amecheza soka la vijana. That's the modern game. Makocha waliomfundisha karibia wote na wafahamu kariba yao ikoje, na ndio maana ha struggle kufit kwenye mfumo wa Fadlu kwa sababu anachokifundisha ndio kitu ambacho alikuwa anakifahamu from the scratch. Kwa hiyo ni kocha ambaye amekutana na squad sahihi kwenye wakati sahihi na tactics ama mbinu ambazo anazitumia ni sahihi. Kwa sababu gani? Tazama namna ambavyo anaihandle situation ya goalkeeper kama Aishi, a top goalkeeper. Kocha anaulizwa swali kuhusu wachezaji ambao hawakumaliza pre-season, hawakuwepo pre-season kama Kibu, kama Aishi, kama Leonel Ateba. Namna ambavyo wanajibu very impressive kwamba hawa si wachezaji wabaya, lakini hawakuwepo pre-season. Tunachojaribu kufanya ni kuwa na program zao binafsi, personal motivation, determination na nini ambacho kinahitajika kwenye timu. Hawa wote watacheza. Aishi amecheza mechi ya kirafiki, Leonel Ateba amecheza mechi ya kirafiki, Kibu amepata opportunity ya kucheza kwenye Premier League. Maanake taratibu unawarejesha kwenye shape na wanaingia kwenye timu kukupa kitu. Depth yake ilivyo kwenye eneo la goalkeeping ina impress, eneo la defense ambayo haijaruhusu goli lolote kwenye Premier League. Wame create sana nafasi na kocha anahitaji timu iweze kuendelea ku create nafasi, lakini discipline ambayo ameweza kuitengeneza. So mi naona kuna opportunity kubwa sana ya coach Fadlu kuweza kufanya vizuri, ikichangia pia na namna ambavyo viongozi wanajitahidi kubadilika kwa maana ya kuacha benchi la ufundi ama wataalam waweze kufanya wanachotaka kukifanya kwa maslahi ya timu.